Tujue tabia yako ni kwamba kuna baadhi ya rafiki au wana ambao uko nao sasa hivi kwenye circle yako, unaweza ukadhania mpo wote sawa kwenye same page, umenielewa?
Yeah.
Kwa sababu labda pengine wote mna kipato kinacholingana, lakini mmojawapo au wawili wapo wakifanikiwa kuupgrade kidogo, wakiwapita, wakiwavuka, hapo ndio utajua yeye ni nani.
Ngana, yeah. Ni kama shule tu kaka.
Kwa hiyo umenielewa? Kwa hiyo nadhani hicho ndio kinachoendelea au kilichotokea au kilichosababisha yote haya kati ya Jay-Z, najua unamwongelea, na Kanye West, kwa sababu walikuwa ni wana marafiki, umenielewa?
Hey. Yeah. Yeah. Watch the throne.
Sijui ni watu ambao wamefanya vitu vingi vikubwa, lakini kama hivyo true colors ndio zimekuja kusababisha vitu vyote hivi.
Ma, ma, ma.
Ugomvi au chanzo cha misunderstanding za Kanye na Jay-Z, naweza nikasema ni ego tu, attitude, umenielewa? Mwaka 2008 wakati 2008 kwenye harusi 2014 ile wakati Kanye anaoa, si ndio?
Ah, okay.
Jay-Z na Beyonce si wakung'aa kwenye harusi wa kwenda, alafu ni kitu ambacho hakuna mtu aliyewaza au kudhani kama ingekuwa hivyo, like yani leo hii AY ana harusi afu eti usimwone Fei, watu lazima wajiulize, sio?
Yeah. Ah, kitu kigumu. Kitu kigumu.
Umeelewa?
Eh.
Temba ana jambo usimwone Chege, hapana. Ndio maana Temba na Chege wana show Kenya wote, sio?
Kenya.
Umeelewa? Yeah, so I think
Lakini sasa cha hapo ila Temba hayupo kwenye Samia Kings.
of course lakini kitu ambacho nahisi au kitu ambacho kimesababisha mambo yote haya ni kwamba Jay-Z na Beyonce kutoshiriki kwenye harusi ya Kanye West na Kim Kardashian ndio ilizua mambo yote ambayo yalianza kama misunderstanding kati ya Kanye na Jay-Z. Kwa hiyo hiyo nilikuwa jaribu kuuliza tu kwamba inawezekana walikukujibu, inawezekana walikuwa ni wana, lakini vitu visiende sawa kwa sababu ya misunderstandings ambazo zilijitokeza kuhusu hiyo attitude, kutokwenda kwa rafiki yako wakati wanajua kabisa ni rafiki yake na nini, hivyo ndo chanzo.
Zinatokea. Yeah, leo unaoa na nini?
Lakini hawa mengine yanayotokea sasa hivi nadhani ni mtu tu na maamuzi yake, namna ambavyo anaamini au anatamani ku drive vitu vyake viende na vitu kama hivyo.
Lipi mpaka tunawaingiza sasa watoto, familia inaingia. Unajua mimi na kitu kimoja. Sisi kama tuna bato, tubato hapo hivi. Yaani tuna bato sisi, yani tuna bato sisi.
Yeah.
Unapoanza kuingiza familia, watoto na vitu kama vile pale, wakati mwingine inakuwa kidogo iye sio tu dharau bali ni madarau. Unanielewa vizuri. Nimeona namna gani ambavyo Kanye kwa kipindi hiki nataka kuichukulia kama vile ambavyo Kanye anavyotaka yeye, stance na nini za kuongelewa kila siku na nini, lakini sioni kama ina uhai huku alipokuja kucheza napo. Yani sioni kama ina uhai kwa Jay-Z kwa sababu najua Jay-Z sio mtu wa masiara. Yani I know kwamba Jay-Z ni mtu fulani conscious, ni mtu fulani amenyooka sana, na ukitengeneza beef inakuwa beef kweli, hata ni ukibipu anapiga. Naiona hiyo issue ya Jay-Z na Beyonce kumshtaki Kanye, na najiuliza watashinda, na kama wakishinda aoni kama atakuwa amemwadhibu rafiki yake wa kindakindaki kwamba unaenda kumpa adhabu, yani mtu ambaye unaona huyu naye we suffer together yani, lakini nimemnyosha kwenye hili.
Kwanza kitu cha kwanza kabla sija kujibu au kinini kinaendelea au madharau hayo ambayo unaona kumhusisha mtoto kwenye beef la mtu na mtu, kitu ambacho mimi nakiamini kwanza, Jay-Z ni ngumu sana kumshtaki Kanye.
Ah, so naye anatafuta
Yaani Jay-Z inawezekana sio kwamba hana uwezo, uwezo anao wa kumshtaki yoyote.
Ndio kumshtaki.
Yeah, kisheria wewe pia una uwezo wa kumshtaki yoyote kama akiwa ni offense, akija kwako kuku offense kisheria, si ndio?
Oh yeah.
Yeah, lakini yani kuna baadhi ya watu kwa namna ambavyo wameishi, vitu wanavyojua na unajua vitu wanavyojua kuhusu fulani na fulani anavyojua kuhusu yeye, inakuwa ni ngumu kufanya baadhi ya moves. Sio, umenielewa? Yeah, so mimi siamini kama Jay-Z kuna siku anaweza akamshtaki Kanye as Kanye. Labda tu Beyonce aingilie mambo ya kifamilia kwa sababu wenzetu tunajua wako mbali kidogo. Kuna family court, yani kuna issue ambazo zinadili na mambo ya kifamilia, of which okay, Jay-Z can sue Kanye kwenye mambo ya kifamilia, vitu kama hivyo.
Yeah.
Ila ni kinoma noma kwamba eti Jay-Z basi ndo kamind Kanye, sasa ameenda kumshtaki, wanakwaruzana, wanaburuzana mahakamani na vitu kama hivyo. Anaweza kwa sababu ana uhuru wa kumshtaki yoyote na ni haki yake kama akiwa offensed, si ndio? Lakini kwa vitu ambavyo amepitia pamoja, mimi naamini Kanye anajua vitu vingi ambavyo dunia haijui kuhusu Jay-Z na Beyonce, kama ambavyo naamini pia Jay-Z na Beyonce wanajua vitu vingi ambavyo dunia haijui kuhusu Kanye, sio?
Yeah. Oscar. Yeah.
Umenielewa? So I think kuna baadhi ya vitu fulani kila mtu inabidi ya slide aachane navyo kwa sababu tu ya manufaa mapana ya urafiki na nini niseme, brand au utu na thamani ya huyo mtu, umenielewa?
Alafu uliposema urafiki,
Kwa sababu anajua vitu vingi sana vya mwana. Yaani Kanye anajua a lot kuhusu Jay-Z.
Hivi sababu ni nini ya Jay-Z toka amekuwa entertainment manager wa Super Bowl halftime hajai kumpa shavu Kanye?
Jay-Z na Kanye toka walivyokuwa na misunderstanding toka Kanye, unajua Kanye amekuwa ni mtu fulani hivi black and white. Kanye yani kama 2016 mwanae umemzingua atakuchana. Whether mpo in a good terms or in a bad terms, lakini yeye atakwambia kile ambacho anakifeel, na ndio hiyo kitu ambayo imempelekea watu wengi kumuita chizi au wana matatizo ya akili, umenielewa? Kwa sababu ni mtu ambaye yeye hajawahi kumhofia yoyote, kwa sababu kuna baadhi ya watu kwenye industry waga wagusu, unajua hata kama wakikosea, ila Kanye yeye amekuwa anawachana pale wanapoenda wrong, so kudefend hiyo wenyewe kujisafisha, wanamzushia bipolar, umenielewa sijui, ili kuua huo uzito. So yeah, so tatizo au chanzo au whatever, nadhani Kanye tu hajakuwa na ushawishi pengine enough, umenielewa, kwa Jay-Z yeye binafsi kama entertainment manager pamoja na timu nzima ya NFL, umenielewa, kuweza kumpa hiyo offer.
Mental health.
Lakini pia kuna muda I see like Kanye is way too bigger than hiyo platform hata ya Super Bowl. Sidhani kama Kanye anaihitaji. Ni kama leo ujiulize kwa nini Jay-Z haja perform Super Bowl wakati yeye ndio mwenye makali. Umenielewa? Yaani Meek Mill na mstari wake mmoja anakuambia there's a level you don't need competition.
Of course.
Yeah, so mtu kama Kanye yani is way too bigger than hiyo platform ya Super Bowl, kwa sababu ana uwezo wa kuamua kwamba Super Bowl inafanyika leo Dar es Salaam, mimi kesho nitakuwa na show yangu ya Kanye Dar es Salaam hapo hapo, na akapata watu wengi, attenders wengi ambao wata attend, umenielewa, pengine hata kuliko atakao attend Super Bowl physical uwanjani, umenielewa sijui.
Your platform.
Super Bowl biashara yao kubwa wanaiuza online in terms of numbers, watu wanaangalia wengi, kwa sababu uwanja ambao unatumika kufanya zile half time hauchukui hata watu 70,000 hawafiki, sijui watu 40,000 na kitu, sijui watu 60,000 kama kwa Mkapa tu, sijui umenielewa.
Yeah. Yeah.
Lakini watu wanaoangalia ile viewership ndio kubwa zaidi. So I think Jay-Z kutompa shavu Kanye kwenye Super Bowl sio kwa sababu ya shida ambazo wako nazo, ila ni kwa sababu tu yeye mwenyewe anaamini kwamba Kanye ni mkubwa kwa hiyo platform, licha ya kwamba anaweza akaitumia vizuri ikaendelea kumpa manufaa zaidi kama msanii.
It's too big.
Kwa sababu gani? Ana kila sifa ya kuweza kuperform Super Bowl Kanye West.
Of course.
Ana dozen tons of hit songs.
Yeah.
Umenielewa sijui. Ukichukua tu album yake Watch the Throne na Jay-Z, ana uwezo wa kuiperform tu ile Super Bowl na kila mtu akawanoma.
Yani hapa imeshanipa tabu kuitafuta hapa.
Sijui umenielewa. So point ni kwamba there's a level, don't need no competition. Kanye is beyond, is way too big, I mean, zaidi ya hiyo nafasi ya kupewa na Jay-Z. Ndio maana kama unafuatilia Super Bowl ambayo aliperform Usher Raymond, Kanye alilipia spot pale, tangazo la sekunde 30 akalipa dola zaidi ya milioni 8, milioni 10 za Kimarekani, billions of money, lakini akaonyesha tu fujo ya pesa kwamba na hela naweza nikalipia hiyo slot afu ya muda mfupi kuliko wote, afu guess what, wengi waga wana invest kwenye hayo matangazo kwa sababu wanaweka production nzuri wakiwa wanaamini inaenda kwa watu wengi, ila Kanye amelipia dola milioni 8 sijui milioni 10, ila tangazo lake likawa ni la 30 seconds, and guess what, alijirekodi selfie ya video yeye mwenyewe akasema yo you can check it out www.yeezy.com, sijui umenielewa?
And you can talk anything.
Yani aka promote brand yake ya Yeezy, afu baada ya clip kuisha imeisha, sijui umenielewa?
Kitu fulani kama unaweza kukiona loko hivi.
Ila aliuza hela nyingi sana. Nakumbuka usiku mmoja aliuza zaidi ya dola milioni 23, something like that. Sio umenielewa?
Okay.
So ni mtu ambaye ni genius, anajua nini anataka, anajua namna gani ya kuset trend zake na kudrive jambo lake. Issue ambayo inaendelea kwa sasa hivi, kwa mfano Jay-Z na Beyonce wanataka wanamshtaki Kanye West, umenielewa?
Nini exactly sir?
Kuhusu mambo ambayo anawafanya. Kama unakumbuka wiki iliyopita Kanye amekuwa akitweet sana vitu Twitter, ikiwemo nitaka nikwambie hivyo, ikiwemo list ya wasanii ambao wamemsaliti, akiwemo Jay-Z pia kamwandika pale, kaandika hadi watoto wake yeye kwamba wamemsaliti kwa sababu wanawekewa boundaries na mama yao kwenda kumuona, umenielewa?
Ametoa hadi list ya wasanii waliomsaliti. Yaani mimi nimecheka sana. Yeah. Yaani Kanye bwana, mimi nimecheka sana ile list wakati naiona nilikuwa nacheka sana, naitazama kuna cheka.
Of course kaandika watu wengi, na ukifuatilia ile list vizuri utakuja kugundua ni kweli kuna baadhi ya watu wengi ambao Kanye He bleed for them. Yani alitokwa na jasho na damu kwa kuwapambania. Umeelewa?
Suffering for them.
Of course. Kwa hiyo na wamedisappear sio kwa sababu ya kupenda, wamedisappear kwa sababu ya mfumo.
Lakini wamedisappear.
Wengi ni kama nilivyokuambia, Kanye amekuwa ni mtu wa black and white. Kama ni uhalisia atasema bila kuwaza anamwambia nani, kwa sababu anajua mimi na talent na naweza kujisimamia mimi kama mimi, kwa sababu I know, umeelewa? So watu wengi walikuwa wanaacha kujiassociate na Kanye sio kwa sababu ni bad person, ni kwa sababu ya vitu vingi anavyoongea viko against na wale watu ambao wameshikilia mfumo wa wao kusurvive.
Na mfumo. Kwa hiyo maana yake wale watu wanaweza wakatizama wakaona wakasema na wewe pia ni mmoja wapo.
Uoga si mwanao.
Kwa hiyo maana yake na si wewe tunakupiga black pale.
Hasa ndio kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana wasijiassociate na Kanye kwa ukaribu zaidi. Kwa mfano, nitakupa mfano. Mtu kama Ty Dolla Sign ambaye juzi tu ametoka kufanya naye album, umeelewa? Album noma iliongozwa kwa kuuza kwa wasanii ambao wako independent. Ty Dolla Sign lebo yake, niliwahi kuleta story hapa, lebo yake inasema hawakuwahi kuwa na makubaliano na Ty Dolla Sign na Good Music kwamba watapata nini, yani baada ya kurelease album then what's next, wanapata asilimia ngapi wao au wanafanya nini, nisemaje, wana benefit nini kutoka kwenye album. So ndio maana Ty Dolla Sign akapewa option ampe Kanye, it's either ampe asilimia 40 na baadhi ya umiliki wa kazi au wagawane 50-50 ili umiliki wa kazi ubaki kwake. Maana yake ni kwamba Ty Dolla Sign pia alikuwa na issue na management yake na watu wanaomsimamia kwa ajili tu alihusiana na Kanye kutengeneza zile albums mbili, Vultures 1 na Vultures 2, sio, umeelewa? Kwa hiyo nadhani ndio hivyo, watu wengi wanaogopa kujiassociate na Kanye kwa kuhofia longevity yao, watasurvive kwenye game, kwa sababu Kanye amekuwa yuko against na watu wengi ambao inasemekana wana run game.
Yeah.
Hiyo ni ya kwanza. Issue ambayo inamfanya Kanye, I mean Jay-Z na Beyonce watake kumshtaki Kanye ni kwamba kwenye ile series ya kupost zile tweets zake kuwaweka wasanii ambao ni kings wa hip hop, akamtoa Kendrick Lamar akasema sio king wa hip hop, kuweka list ya watu waliomsaliti ambao kuna John Legend pale, yuko Big Sean pale, yupo Jay-Z, yupo watoto wake pia familia yake.
Yeah. Yeah, nimeona wengi sana.
Lakini juzi pia March 18 Kanye, yeah, juzi March 18 Kanye alikuwa na mtiririko wa hizo tweet, ambapo mmoja wa tweet alizo tweet alitweet tweet ambayo ilikuwa inawasema au wadhihaki watoto wa Beyonce na Jay-Z.
Hadi Kendrick pia alimwandika.
Unajua Beyonce na Jay-Z wana watoto watatu, mmoja Blue Ivy mkubwa na wana mapacha wawili ambao hadi sasa hivi wana kama miaka 7.5 hivi wanaelekea miaka 8, umeelewa? Ambapo Beyonce, Kanye aliuliza kwamba hebu subiri, kuna yoyote amewahi kuwaona watoto wadogo wa Beyonce na Jay-Z kwamba hawaonekani, like hakuna sehemu wanaonekana? Kwa nini hawaonekani? Ni kwa sababu Kanye anaamini wao watoto wana matatizo ya afya, like their mental health, they are not physical, unanielewa? Hawako sawa, ndio maana anaamini Jay-Z na Beyonce wanawaficha. Lakini aliendelea kutoa maneno mengi ambayo kidogo ni kama ana ukakasi hivi kwa watoto kuwasema, kama ulivyosema ni mbaya kumuingiza mtoto kwenye beef lako. So Kanye kafanya hivyo. Kinachotokea sasa hivi ni kwamba Jay-Z na Beyonce inasemekana wana consideration mbili, either waongee waseto kama familia, kwa sababu again wao na Kanye ni familia, au ikiwashinda hapo ndio wataenda sasa ngazi ya sheria, lakini ni mambo ya family court na vitu kama hivyo.
Yeah. Family court.
Na kazia Jay-Z ana uwezo wa kumshtaki Kanye kwa mambo mengine yoyote, ila ni ngumu sana Jay-Z kumshtaki Kanye kwa sababu Kanye anajua mengi ya Jay-Z ambayo dunia haijui.
Oh yeah. Bana, sisi tulikuwepo hapa, nafikiri tutakutana.
Crown Media.